Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi iitwayo Ndugu wa Mume. Katika sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Karisma alikuwa anachukua na Robert pamoja na Lali kuondoka katika ofisi zile za kina Collins. Umeona bana? Ambapo alimshika mkono Karisma huku akiwa anafuta machozi yake. Bwana Robert alichukua pochi ya Karisma na kuanza kuondoka naye. Kilichoendelea basi twende pamoja ndani ya sehemu ya hapa ya 7 tutajua nini kiliendelea. Mtunzi ni Salma Ramadhan, mimi ni Director Owen. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe, hakikisha una like, una comment na pia una share kwa burudani zaidi. Collins alikunja ngumi yake ishara ya kwamba amechukia kile ambacho kimetokea. Kathy alimtizama mmewe na aligundua kwamba yupo katika hali ya makasiriko. Karisma alipanda gari moja na mdogo wake na kurudi katika nyumba ya kina Robert. Karisma, ingia ndani mke wangu. Alifungua mlango na Karisma aliingia. Mama na Penina wao wapo kwenye maandalizi ya harusi, bado wiki moja tu, kwa hiyo ndo wanahangaikia huko. Sawa, alijibu Karisma na Robert alizidi kujielezea. Kuna gauni ya viatu nimekununulia hivi hapa. Aliingia kabatini na kufungua kisha akampatia Karisma. Kesho pia nilikuwa nasema nikupeleke kwa Sonara ukakague hereni na cheni na bangili nzuri sana. Alafu kama utataka pia sasa hivi tunaweza kwenda hata kwa kina Collins kule tukakae huko huko hadi siku ya harusi ya Penina. Sihitaji, mimi nitabaki hapa hapa. Sawa, alijibu Robert na kubaki akimtizama tu Karisma. Karisma aliita na kumshika mkono wake. Mke wangu tafadhali samahani kwa yale yote ambayo nilikuwa nimeyafanya juu yako. Najua kwamba unanitambua vyema kuliko mwanamke yote hapa duniani. Unanitambua hata kuliko mamangu mzazi. Hivyo Karisma mke wangu. Robert alipiga tena magoti kwa mara nyingine na kuzidi kuomba msamaha. Sita sita kuomba msamaha hadi pale nitakapokuwa nimeona kwamba umesuzika moyoni mwako. Karisma alibaki kumtizama tu kwa jicho la hasira. Najua kwamba una hasira sana na mimi mke wangu. Hivyo fanya chochote kile juu yangu, mimi nimeridhia kabisa. Lali alikuwa ndani ya chumba chake huku akitizama picha aliyokuwa amekopi kwenye memory ya Collins na kuhamishia katika laptop yake. Alibaki kutizama tu na kusema, leo hata hajaniita. Ni kweli kabisa uko bize. Na furaha yako sasa kama dada alivyosema, wewe ulikuwa kipindi kifupi tu. Ila mimi na yeye ni ndugu na undugu wetu tumeshare damu, hivyo nitakapoishi mimi ndipo atakapoishi dadangu. Bye, uko salama? Aliuliza Kathy akiwa anampapasa Collins aliyeacha tabasamu kidogo. Yes baby, niko salama. Lily? Ndio, alijibu Collins kisha akatoa mikono ya Kathy na kuelekea dirishani huku akipata juisi yake, na tukio la Karisma kuondoka na Robert alijikuta likiwa linamuumiza sana kichwa. Kathy alimtizama mmewe na kujua kabisa kwamba kuna kinachomfanya akawa katika hali kama hiyo. Palipambazuka asubuhi na Karisma alienda kufungua mlango baada ya kugongwa. Alitaka kufunga kwa haraka na viatu vilizuia. Kwa nini unataka kunifungia? Aliuliza Collins. We umefuata nini hapa? Aliuliza Karisma na kutoka nje kisha akafunga mlango. Kwa nini nimeondoka kule ambako nilikuwa nimewaacha na kulikuwa na kila kitu? Nimeamua kurudi kwa mume wangu kama wewe ulivyoamua kurudi kwa mke wako. Kwa hiyo una wivu si ndio? Wivu wa nini? Kwamba nina wivu uko na mke wako na mimi si nimekuja kwa mume wangu. Hebu kuwa serious basi Collins. Kwa hiyo mimi nakutania hapa? Nakuuliza huku umefuata nini na nilikuwa nimekuacha kule? Huku umefuata nini kwa mwanaume ambaye anakupiga tu na kukupiga kila saa? Kwamba wewe hujawahi kunipiga au akinipiga tu mwenzako ndo unaumia, si ndio? Karisma, kesho uje uishi kule nyumbani kwetu hadi ndoa ya Penina itakapokuwa imeisha. Usipofanya hivyo na kuja kumchukua Lali na nitampeleka mbali kabisa, wala hutaka umtie machoni. Kwa nini umchukue Lali? Aliuliza Karisma. Nimemaliza, mchepuko naondoka hivyo. Collins alitaka kuondoka na Karisma alimshika mkono. Mdogo wangu usimuingize katika hili. Kesho mpaka saa 4 asubuhi hujaja, Lali atapotea na hutaka umuone. Mchipuko Collins alimbusu Karisma na kuondoka zake. Collins aliita kwa nguvu akiwa anamfuata Collins aliyetoka nje ya geti, na kwa mlango ulifunguliwa ikasikika sauti ikiita, ilikuwa ni ya Robert. Mke wangu, vipi kuna tatizo?
Geti lilikuwa wazi ndo nikasema kwamba nifunge. Alijitetea Karisma na kufunga mlango wa geti kisha akarudi. Njoo unywe chai, nimesha kuandalia. Karisma alitabasamu na kumfuata mmeo huyo Robert. Larry bado alikuwa ndani ya chumba chake akitizama tu picha ya Collins. Karisma alifungua mlango na Lali alifunga pisi yake. Chai tayari, amka embu. Lali aliinuka na kutoka nje huku akimwacha Karisma aliyekuwa akilalamika kwamba hapangi vitu vizuri. Alifungua laptop ya Lali na alikutana na picha ya Collins. Huyu mchawi huyu, kuna kitu tu amempatia mdogo wangu huyu. Alibaki akitazama ile picha na kujikuta akivutiwa kuitazama zaidi. Ila kama mzuri mzuri fulani hivi na hivi dipozi vyake hivi. Alitabasamu na mlango ulifunguliwa, akafunika laptop na kumtizama Lali. Anakuita kwa chai na poa. Nakuja, alijibu Karisma na Lali bado alibaki kumtizama tu. Nini? Pesi yangu nataka. Kanywa chai kwanza. Haya, nenda. Lali alitabasamu tu kisha akatoka zake nje. Mungu wangu, ilikuwa kidogo tu angenikamata jamani. Alizima kisha akainuka na kumfuata mdogo wake. Robert, nilikuwa na wazo. Kwa nini tusiende aliko Penina? Mimi nadhani kwamba hatajisikia vizuri kama sisi tutakuwa tuko huko halafu yeye akawa yuko kule, hata familia kule pia haitaweza kutuelewa vyema. Sawa, alijibu Robert akitabasamu na kushusha mkono wake chini ya meza huku akikamata ngumi yake barabara. Nadhani hata Lali atakuwa amemmiss sana bro wake Collins. Hivyo ni vyema tu tukakae huko kwa hizo wiki kadhaa ambazo zimebakia. Yes. Tuende leo hii tukimaliza hapa. Hapana, kesho, alijibu Karisma. Basi mimi na Lali tutaenda leo hii, alijibu Robert aliyejaribu kujifanya mwema kwa Karisma na Lali. Ndio, mimi naenda kujiandaa. Lali, nimesema kesho na kaa unywe chai. Karisma aliita Robert na kumshika mkono. Mwache mtoto bwana. Bwashe, jiandae tu nitakupeleka leo hii ila kwa sharti moja. Lipi? Kunywa chai alafu twende. Hiyo chap tu mbona? Alijibu Lali na kuanza kunywa chai yake haraka haraka. Taratibu bwana. Collins alikuwa juu ya nyumba yao huku akiwa anatizama chini. Bye, aliita Kathy na kwenda kumkumbatia kwa nyuma. Kuna mtu unamsubiri mbona kama watizama nje? Hamna, alijibu Collins, na Kathy alipotaka kujilaza katika mwili wa Collins, Collins alikwepa na kwenda kukaa. Mume wangu, uko salama kweli? Ndio, nipo salama mbona? Namaanisha kuanzia diji ya hapa, yani haupo kama zamani Collins. Nimekuwaje? Aliuliza Collins. Sasa hivi unacheka na mimi kicheko cha kawaida tu, ila tu sio kile kicheko cha mapenzi yetu na au kuna ambaye umempenda kwa miaka hiyo ambayo nilikwambia kwamba nilipata matatizo na nikaamua kwenda mbali kabisa naye kwa ajili tu ya kujitibu? Au mambo yametokea wapi tena? Uliniambia kwamba ulikuwa waumwa na ukaenda mbali kujitibu na mimi nikakubali mke wangu na nikakupokea kwa mikono yangu miwili. Sasa nimebadilikaje tena Kathy? Hujawahi kulala na mimi tokea nimekuja. Haijalishi nimekutega mara ngapi usiku, hujawahi nitaka kabisa, yani kimwili. Sasa faida ipi ya kuwa na mke, faida ipi ya kuwa mke na mume? Oh, sawa. Hebu tukapime ukimwi. Collins aliita Kathy kwa kushangaa. Ndio, kwa kuwa huniamini mimi lazima tukapime ili tujiridhisha kuwa kwamba niko salama na sijawahi toka na mwanamke yoyote yule tangu uende huko ambako ulikokuwa umeenda. Collins, sijamaanisha hivyo ya kuwa kwamba wewe sio mwaminifu, bali umebadilika tu na majibu yako yasikie tu jinsi unavyonijibu hapa. Yaani haukuwaga hivyo mume wangu. Ndio nakuuliza kwamba kuna mwanamke ameingia katikati yetu. Ni Karisma, si ndio? Karisma amefikaje kwenye maongezi yetu hapa? Aliuliza Collins. Ndio, mpaka na majina mnafupishiana tu kuitana michepuko sijui mbele za watu. Uone kwamba uone aibu Collins? Wewe tajiri mkubwa tena bosi ndani ya kampuni unaitwa mchepuko na unakubali? Kwa hiyo ulikuwa unanifuatilia mimi? Hapana, ila bro. Ilisikia sauti ya Lali ikipayuka na Collins aliinuka na alipokuwa amekaa na kwenda kuchungulia chini. Lali aliita kitabasamu na kwa nyuma kidogo alimuona Karisma. Karisma alitaja jina hilo na kuanza kumfuata. Kathy alimshika mkono na kumwambia, usiende na mazungumzo naye Collins. Baadaye alijibu Collins na kutoa mkono wa Kathy kisha akashuka ngazi. Kathy alichukua glasi ya Collins akamiminika akaipasua kwa hasira. Karisma Sawa, subiri sasa uone nitakavyomsambaratisha mbele ya upeo wa macho yako. Alikula kiapo hicho Kathy, na Collins alisimama juu ya ngazi na kuanza kushuka taratibu huku akiweka simu yake sikioni. Ndio, Alishuka na mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni Lali. Bro, aliita Lali akitabasamu kisha akamfuata na kumkumbatia Collins aliyekuwa aliyemtoa. Nimesha kuambia kwamba ukumbatia sana mambo ya wanawake hayo. Wanaume tuna shake two hands bana. Alijishikisha Lali kisha akampa mkono Collins aliyepokea na kutabasamu. Mume wangu, aliita Kase akishuka kwa madaa kweli kweli na kwenda kumbusu Collins mbele ya Karisma. Unashukaje hivi na bado hujaoga jamani mume wangu? Collins alimtizama Karisma aliyebaki akiwatizama tu. Nafikiri ni vyema kama mkiweza kutukaribisha wageni, si ndio mke wangu? Alizungumza Robert kisha na yeye akamkumbatia Karisma na kumpiga busu la paji la uso. Wow, Karisma, aliita Juliana na kumfuata akamkumbatia kwa furaha sana. Jamani, nimekumisi. Hebu twende, bibi alikuwa anakuulizia kila saa hapa. Ila mama, bibi amepumzika, ni vyema kama ukimwacha tu apumzike zaidi. Alizungumza Kathy na Juliana alimtizama kwa sekunde mbili kisha akamjibu. Hata Collins amechoka, ni vyema tu umwache akapumzike kuliko kumgandaganda tu kama ruba. Twende huku mkwe wangu. Alimvuta Karisma mkono na Karisma alimtizama mumewe. Robert alimpa ishara ya aende na Kathy alimwachia mkono Collins kisha akabaki akimtizama Karisma na Juliana. We, una shida gani dadangu wewe? Aliuliza Lali na Collins alimwambia. Ah, mambo ya wanawake hayo, yasikushughulishe. Pandisha bei kwenye chumba chako kule, alafu chumba cha jirani mpe Robert. Okay, alijibu Lali na kumgeukia Robert. Bwashe, twende. Asante, alijibu Robert na ghafla Penina alimuona. Kaka, aliita na kumfuata huku akimkumbatia kwa furaha kweli kweli. Nilizani kwamba utakuja siku ya ndoa tu. Hapana, kwa nini kufanyia hivyo mdogo wangu wa pekee kabisa wewe? Kaka, umekuja wakati mwafaka. Kesho asubuhi tunaenda trip fupi ya familia. Wow, napenda sana hiyo. Tunaenda wapi? Ah, utajua kesho kwa sababu nimefanya siri kwa kila mmoja, alijibu Penina. Na Jane alikuja akiwa anatizama tizama tu, na hapo macho yake yaligonganishwa na Robert aliyekoa kidogo, kisha akaanza kupepesa macho yake. Collins alimtizama sana, aligundua kuna kitu baina yao. Usiku ulifika na walionekanika wakiwa sebleni huku wakirushiana mto mmoja, na wimbo ulikuwa unapigwa na utakaposimamishwa basi ambaye ana mto ataulizwa swali lolote na waliobaki na inapaswa ajibu. Bro, hebu njoo tucheze bana. Sitaki kucheza na wanawake mimi. Ina maana mimi ni wa kike au kaka yako ni wa kike hapa au madaraka ni wa kike? We bro, ukoje we bwana? Hebu njoo. Lali, nimesema sitaki. Collins alijikalia zake kwenye kochi kisha akawa yuko busy na simu yake. Collins ndo alivyo. Uwaga hakubali kabisa kujumuika na watu, namjua sana mume wangu, sema tu nampenda hivyo hivyo. Haya, tuanze, alizungumza Lali kisha akaanza kurusha mto akamrushia dada yake, na mwisho mziki ulisimama kwa mamake na Collins. Ha? Mmenifanyia makusudi nyinyi. Naanza kuuliza mimi. Ehe, unapenda chakula gani? Ndizi nyama. Una umri gani? Aliuliza tena Lali. Lali, linakuwaga swali moja tu, alijibu Karisma. Mama, unampenda nani zaidi kati ya mimi na Collins? Collins, alijibu Juliana na kumtizama mwanae alionekanika kucheka na kusema, Collins, ujinga tu. Na namchukia Kathy, hata mwenyewe alijua hilo. Alimalizia kujibu swali ambalo hata hakuulizwa na Kathy alibaki anatizamana tu na Juliana. Lali aliplay mziki na kusema, rusha maswali yameisha. Mto ulirushwa na ulistopishwa kwa Jeni. Kwa nini unataka kuvuruga ndoa dadangu wewe? Kama kawaida Lali alikuwa ni wa kwanza kuuliza swali, kwa sababu nampenda pia Robert. Kwa nini umpende na ni mume wa mtu? Lali, swali moja tu. Alizungumza tena Karisma na kumfanya Lali anungunike. Kwa sababu ni mume wangu pia. Alijibu swali lile Jeni kisha akachukua remote na kuplay muziki huku akimrushia Karisma aliyebaki akimtizama tu. Juliana alistopisha muziki kisha akamuuliza swali. Kwa nini unang'ania kuishi katika ndoa ambayo ina mateso ikiwa kuna nafasi katika ndoa ya amani? Ndoa yangu haina mateso. Na siku zote huwezi pata mtu ambaye ni mkamilifu. Hivyo kwa kuwa Robert ananivumilia katika madhaifu yangu, mimi sina budi kumvumilia madhaifu yake. Na sidhani kama kuna ndoa yenye amani. Watu wanafichiana tu siri. Kwa nini unamchiti mume wako kama uko tayari kuyavumilia madhaifu yake? Aliuliza Kathy na macho yake yaligongana na Karisma aliyemeza fundo la mate kisha akajibu, sijawahi kumchiti mume wangu na wala sitaka nimchiti. Unamchiti na we dada, swali moja tu na usilete stress zako hapa. Alimwahi Juliana na Kathy alinyamaza. Kwa nini unaficha madhaifu ambayo hayavumiliki?
Aliuliza Lali na kumtizama dada yake ambaye alitabasamu kisha akamwambia, ukikua utajua kwa nini nafanya hivyo. Ah, hujamjibu swali lake, alizungumza Collins, na watu waligeuka kumtizama Collins aliyeweka simu yake mfukoni kisha akajiunga nao akarudia kauli yake. Hujajibu swali lake. Wewe hauko katika game hii. Nishaingia ndani, alijibu Collins na kumtizama Karisma aliyesema kwamba nimeshajibu swali. Kwa nini unanipenda mimi na sio mume wako? Karisma alibaki kumshangaa Collins na Robert alikunja ngumi yake kwa hasira. Sikupendi mimi na wala sijawahi kutamkia kwamba nakupenda. Ila pia hujawahi kusema kwamba sikupendi, alijibu Collins kisha akaplay music na Karisma alimnyang'anya remote kisha akaplay muziki na alimtupia mto alafu akaustopisha. Kwa nini unasema kwamba nakupenda? Kwa sababu unaonyesha tu jinsi unavyonitazama. Na kutazamaje kwani? Aliuliza Karisma na Collins alimjibu, swali ni moja tu. Kwa nini unampenda Karisma? Aliuliza Juliana. Sijui, alijibu Collins na kutabasamu. Jibu swali Collins, alizungumza Lali. Nampenda kwa sababu nataka kulipa kisasi juu yake na mtu ajisikie maumivu kama alivyosababisha kwangu kwa miaka ya nyuma. Alijibu swali hilo na kumtizama Robert. Maumivu gani? Aliuliza Lali. Kubakwa kwa dadangu kipindi alipokuwa na umri wa miaka 15. Collins, aliita Juliana akimtizama mwanae huku mama Robert akimtizama Robert mwanae, na hapo ndipo alipokumbuka taswira ya binti aliyemkuta katika jumba hili kubwa na kuhisi kwamba anamfahamu. Na kwa nini Karisma? Aliuliza Robert akimtizama Collins. Kwa sababu na yeye ni mtu wa karibu na aliyeniumizia dadangu. Karisma alibaki kumtizama Robert na kutikisa kichwa chake tu. Unampenda Karisma? Aliuliza Juliana na Collins alijibu, ndio. Tena nahisi kwamba atakuwa mwanamke wa kwanza niliyewahi kumchukia na kumpenda hapo hapo. Kwa nini Karisma na sio mimi? Penina alijikuta akiuliza na Collins alimjibu, kaka yako hakupendi wewe kumzidi Karisma na ndio maana namtaka Karisma. Karisma mchukue ile Penina yangu niachie. Aya, alijibu Collins, na aliyebaki hajauliza swali alikuwa ni Madaraka, Mage pamoja na Joshua. Kwa ajili yako Grace ndo alikufa. Na kwa nini unalaumu mtu mwingine na kutaka kuharibu maisha ya binti mwingine? Hujui chochote kuhusu kifo cha dada Grace wewe. Ni vyema ukabaki kimya hivyo hivyo na uzidi kuwa adui yangu wewe na mkeo. Ah, shemeji, mimi nimefanya nini? Nani alituma watu wanione nikiwa South Africa? Mage alikuwa na kunyamaza zake. Collins alimtizama Madaraka na Madaraka alimaliza kwa kusema, kwa nini wewe na Karisma msifanye mapenzi hadi utaki kumbaka? Kama atatoa ushirikiano mzuri, basi tutakuwa tumefanya mapenzi. Akizingua na baka. Nafikiri mmeweza mchezo wa kipuzi na anahitaji kwenda kulala sasa. Collins aliondoka na kuacha pale wakibaki kimya tu, huku wengine wakifikiria majibu yake. Kwa nini umefanya hivyo tena? Aliuliza Karisma akimtizama mumewe. Karisma, zile zilikuwa ni akili za kitoto kweli, na sikujua kama yule msichana alikuwa na undugu na huyo Collins. Sijakuuliza hiyo mimi. Umembaka Jeni, kwa nini ukamuoa? Mke wangu sikiliza. Nimechoka, alijibu Karisma kisha akawa anatoka katika chumba alichopewa. Robert alimshika mkono na kumvuta kwa nguvu kwa kimtupia kitandani. Nimesema nisikilize mwanamke. Sikusikilizi tena. Inatosha sasa Robert. Sikia, unaona mama ndiye ambaye kaniforce mimi ni muoe Jeni kwa sababu nilimbaka. Bahati mbaya tu na Jeni alitaka kwenda kutangaza kwa watu ya kwamba mimi nimembaka. Huoni ya kwamba mumeo ningedhalilika? Wewe unataka mimi nidhalilike angali wewe upo hai? Karisma alimtizama na kucheka huku akishusha machozi yake tu. Kwa hiyo mimi na familia yangu ndo wa kudhalilika tu kwa ajili yako wewe, si ndio? Robert, nafikiri kwamba nimechoka sasa, tuachane. Robert alicheka na kumwambia, kuachana ndo ngumu Karisma wangu. Yaani mimi nikuache wewe uende kwa Collins? Kwanza hata kama sio Collins, mimi siwezi kuacha wewe. Siwezi kuacha ukaenda kwa mwanaume mwingine. Kumbuka kwamba mimi ndo mwanaume wako wa kwanza na uliamua kunipa cheo cha kuwa mumeo, ukimaanisha pia kwamba mimi ni mwanaume wako wa mwisho. Ni kweli wewe ni mwanaume wangu wa kwanza, ila huwezi kuwa mwisho wa mbwa, kwa sababu nimeshalala na Collins, tena amenikisi vizuri sana, na kila nikimwona natamani anibusu zaidi na zaidi, aniguse Karisma aliita Robert na kumpiga kibao kisha kaanza kumnyonga. Wewe ni mke wangu, unathubutuje kuwa mwanamke msaliti wewe? Kwa nini unanisaliti? Kwa nini unasaliti ndoa yako wewe? Lali alifungua mlango na alikutana na tukio lile. Kama unitaki, nipe talaka yangu. Na Lei akija umjibu maswali yake ya kuwa imekuwaje mpaka ukanipa talaka mimi. Usitumie Lei kama kigezo. Najua umemlea toka akiwa mtoto mdogo tu hadi sasa hivi. Ila Huwezi nifanyia vituko mimi alafu nikung'ania tu. Kesho tunaenda kusaini karatasi za talaka. Hii yote ni kwa sababu ya Karisma tu, si ndio? Hapana, ni kwa ajili ya huyo mpuzi Robert. Nitamtumia mkewe hadi pale nitakapohisi kwamba nimetosheka. Na hapo ndipo nitakapomwachia. Collins mume wangu, kama ni kwa ajili ya unataka kulipa kisasi, mimi nakuruhusu. Sitakuingilia kwa vyovyote vile. Collins alimgeukia Kathy na Kathy alikula kiapo. Na hapa sitaweza kuingilia kabisa yani. Basi sawa, utabaki katika hii nyumba kwa ajili ya Lei tu, ila sio kwa ajili yangu mimi. Na pindi nitakapokupenda tena, basi nitakwambia. Collins alimbuthu Kathy mdomoni na kumwambia nakupenda, kisha akaenda zake bafuni. Kathy aliukamata mkono kwa nguvu na kusema, Karisma, Karisma, kitu nitakachokufanyia hutasahau, subiri uone. Imekuwaje hapa? Aliuliza Collins baada ya kumkuta Karisma katika chumba cha Lali akiwa amejilaza zake tu kitandani na Lali akiwa yupo kwenye kochi. Lali aliinuka na kumtizama Collins. Amempiga tena? Aliuliza Collins na kumfuata Karisma akamuinua kutoka kitandani na kumkuta akiwa na machozi tu huku akiwa anapigwa kwekwe. Amekupiga tena? Aliuliza Collins na Karisma alimkumbatia kwa kizidi kulia kifuani mwa Collins alionyesha kuchukizwa na kitendo kile. Lali alibaki kuwatizama tu na alikaza kwenye kochi. Mwanamke wako anamtaka mwanaume wangu, alisema Kathy akimtizama Robert. Wako ndiye aliyemtaka wa kwangu. Huko alisema kabisa ndani ya kwamba anampenda na atambaka. Collins wangu hawezi kufanya hivyo. Mwanamke wako ndo ambaye anajisogeza karibu naye. Wako ndo mpuzi, maana ndo ambaye amemfuata mke wangu hadi kwangu. Jana tu asubuhi alikuja na kuondoka bila mimi kuonana naye. Sasa tusianze kutupiana lawama hapa. Kila mtu ahakikisha ya kuwa kwake anamwekea mipaka tu mtu wake. Robert alimtizama Kathy na kumwambia, kama nitamkuta mumeo na mke wangu au kusema kwamba anampenda tena mbele zake, sijui hata nitamfanya nini. Na kama mke wako atasimama mbele ya mume wangu na kumtamanisha, nitamuua. Walitazamana na kila mtu aligeukia upande wake, kwani wote walikuwa juu kabisa ya gorofa. Kila mtu alikuwa na chupa yake ya pombe. Collins alimbembeleza Karisma na usingizi ulimpitia akiwa anateremsha machozi tu. Lali naye alishapitwa na usingizi. Collins alimbeba Lali kisha akampeleka chumbani kwake na kubaki akimtizama tu. Ameenda wapi huyo? Alijiuliza na kufunga mlango kisha akapanda ngazi kwa ajili ya kwenda kumtafuta Kathy na ampe taarifa ya kuwa angeenda kulala na Karisma kwani yeye atalala na Lali. Alipokelewa na sauti ya ajabu tena macho yake alikutana na tukio ambalo lilimfanya akakunja ngumi yake kwa hasira kweli kweli. Alirudi chumbani alipokuwa amemlaza Karisma kisha akatamani amwamshe na akaone tukio lile, ila aliacha tu na kubaki akiwa ananung'unika tu huku akiwa amekunja ngumi kisawasawa. Karisma aliamka na kutoka usingizini na alimuuliza, "Nini shida, mbona una hasira hivyo?" Collins alimvaa mdomoni kwa nguvu na kumlaza kitandani akiwa amekamata mikono yake barabara. Karisma alimng'ata Collins. Collins akalia Karisma ili atoe meno yake katika lipsi zake. Karisma alimwachia na kurukia upande wa pili. "We mpuzi, unaning'ata mimi? Mbona unataka kunibaka?" Aliuliza Karisma na Collins alitazama lipsi zake. "Mbwa wewe, na nakubaka sasa. Napiga kelele. Unafikiri namuogopa nani hapa?" Aliuliza na kuanza kumfuata Karisma na kukizunguka kitanda. "Namwambia mkeo Linsi usinifuate. Mwambie," alijibu Collins kisha akapanda kitandani na kurukia upande aliko Karisma. "Collins, niache bwana, mbona uko hivyo leo?" Alizidi kulalamika Karisma na Collins alimuuliza, "Niko hivi, mbona umening'ata hivi alafu sijalalamika, wewe unalalamika nini sasa?" Linsi, usiwe na tabia kama ya Robert bwana, ni tabia mbaya hiyo. Collins alimwachia na kumwambia, "Haya, nipe sasa mwenyewe. Mimi sitaki, siwezi kumsaliti Robert hata kama. We mpuzi nini?" Collins alimshika nguo na kwa bahati mbaya alimchania nguo yake na kumfanya kifua chake kiwe nje. "Ah, sorry," aliomba radhi Collins na kugeuka haraka haraka huku akimwacha Karisma akiwa ameweka mikono yake katika kifua chake. "Sorry, bahati mbaya, sikuwa na maana ya kukuchania nguo yako na kukuacha uchi Karisma," alizidi kujitetea Collins. Karisma alivuta shuka na kujifunika kifuani mwake. "Tayari," alizungumza na Collins aligeuka taratibu. "I'm sorry, sikuzani kama nitakuchania wala sikuzamilia kuona sehemu zako za kifuani. Kwanza hata sijaona kabisa, ila nimeshtuka tu ambavyo ilivyochanika."
Nimekuelewa Rinsi, hata mimi najua kwamba ni bahati mbaya. Sawa, samahani. Usiku mwema. Collins aliondoka zake na kumwacha Karisma akitabasamu. Eti ndo kanajifanya kwamba kana nia ya kubaka, alijisemea Risma na kumkumbuka Collins alivyogeuka kwa haraka sana baada ya kumchania nguo yake. Mume wangu, aliita Kathy na Collins alimwambia, utaenda kulala na Risma kule, maana Lali yuko chumbani kwangu, na uhakikishe kwamba usipande na huo uchafu wako kitandani. Oga ndo ulale. Uchafu? Alibaki akiwa na kigugumizi, ila Collins hakutegemea jibu kutoka kwake, hivyo aliondoka zake. Karisma alijitazama nguo yake namna Collins alivyokuwa amepitisha mkono wake na kuichana, kisha kauli ya samahani ya Collins ilizidi kumfanya baki akitabasamu tu, na alisikia mchakacho wa mtu akija chumbani na alijua kwamba ni Collins. Rinsi, umesahau nini tena? Kathy aliingia na kubaki kumtizama tu. Mambo poa, alijibu Karisma, na Kathy alitambua kwamba Collins hajamwambia kitu chochote kile. Aliema na kumwambia, naelekea bafuni, nafikiri kwamba tutashia chumba kimoja leo. Sawa, alijibu Karisma na kutoa shuka alilokuwa amejifunika. Nguo yako? Aliuliza na kumsogelea. Nguo yako imefanyaje? Kidogo nilikuwa na purukushani na Robert hivyo ikachanika. Sawa, alijibu Kathy, na Karisma aligeuka na kuvuta pumzi na kuziba mdomo wake. Palikucha na watu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya safari sasa. Karisma, wewe usiende. Bibi, mimi naenda bana. Hapana, usiende. Nimeota upo katika msitu na umezungukwa na wanyama wakali huku ukiwa unaomba msaada na hakuna aliyekuja kusaidia. Mama, hizo ndoto zako zisizokuwa zinatimia, usimtishe Karisma wangu mimi. Alijibu Juliana na kumshika mkono Karisma kisha akatoka naye. Lali, mkataze dadako asiende. Namwambia alafu hata nisikii. Ngoja nimfuate nimwambie tena. Lali aliondoka akiwa na tabasamu zake tu. Waliondoka wote na Hadija alikuwa akisumbuka sana kumrudisha bibi ndani. Nimesema nataka kwenda, lazima nizuie kifo cha Karisma. Mimi niliona kwamba mimi ndo nauawa, kumbe ni Karisma. Sasa nimeelewa ndoto yangu vizuri. Bibi, nini shida? Collins, nenda na Karisma. Nenda naye na kuambia kwamba atauawa akiwa yuko mwenyewe kule. Mwache afe, alijibu Collins kisha akaitoa mikono ya bibi yake. Collins, maisha ya Karisma yako mikononi mwako. Kama ulivyoyapoteza maisha ya Grace, basi usiache maisha ya Karisma. Hadija, nipeleke ndani. Haya, maisha ya Douglas mimi nilipotezaje sasa? Na nilisema kwamba kifo cha Douglas sio makosa yangu, yeye ndiye ambaye aliniforce mimi nimuue yeye. Na huyo mpuzi mwingine akifa kwa ajili ya mwanaume sio makosa yangu mimi. Umeshamwambia asiende, sasa anafuata nini huko? Alibaki akiuliza Collins na hakuna aliyekuwa akimsikiliza. Alipiga simu na Karisma alipokea. We mbwa, rudi nyumbani kabla sijakufuata huko. Njoo kama nataka, alijibu Karisma na kukata simu. Ni bro? Aliuliza Rari. Ndio, anaulizia kama kuna nafasi ndani ya gari. Nikamwambia kwamba aje kama anataka. Basi tumsubiri. Dereva, hebu park gari hapo pembeni. Alizungumza Juliana na Karisma alibaki akiguna tu. Sijui niko na haja, naomba niende hapo. Karisma alibeba simu yake na kutoka nayo, na wakati huo Robert alimuona, aliinuka na kumfuata, na Irali alikuwa yuko nyuma yake. Oyae, choo cha wanaume kiko huko, alizungumza Rali akimtizama Robert aliyekuwa anamfuata nyuma Karisma na kustopesha hatua zake kisha akamgeukia. Kama una matumizi na choo kile kule. Robert aliamua kurudi kwenye gari na Lali hakumwacha nyuma. Rinsi, unakuja? Aliuliza Karisma kwa sauti ya upole. Niko na biashara zangu mimi. Wewe unayeambiwa kitu alafu usikii, pambana na hali yako. Linsi, na mimi nataka kwenda nikajumuike na watu. Eti tangu niolewe na kaga tu nyumbani, sijawahi hata kutokaga na kwenda kwenye maeneo ya kutalii na wenzangu. Hayo ni matatizo yako na mume wako, mimi hayanihusu. Mmepitia njia gani kwanza? Maana hata sielewi. Hii ya kwenye supermarket kubwa kubwa hapa mjini, tumepaki hapo nje ya supermarket tunakusubiri. Mnanisubiri na nani? Namaanisha kwamba nakusubiri. Sawa mchepuko wangu, niko njiani kwa ajili yako. Nakupenda Risma, eh? Collins alikata simu na kucheka. Hapo kalivyo kajinga. Katasikia raha kenyewe nimekaita mchepuko. Risma alibaki akitabasamu tu kisha akafrashi na kutoka zake akiwa bado ametawaliwa na tabasamu. Alirudi kwenye gari na kuketi huku macho yake akiwa nje akimsubiri Collins. Baada ya dakika 10 Collins alifika na kumpigia simu dereva wake aliyefika sekunde chache, na baada ya kufika yeye alimkabidhi ufunguo wa gari na kuchukua kibegi chake kidogo cha mgongoni. Alipanda ndani ya gari na Karisma alimtazama na kutabasamu.
Huku Kathe akiwa anamtizama kwa hasira kweli kweli. Mume wangu, njoo ukae hapa. Collins alimpita na kwenda kukaa siti ya mwisho. Bro, aliita Lali na kumfuata. Naomba kila mtu akae kwenye siti yake, sitaki usumbufu mimi. Collins alimwahi Lali na Lali alimaliza. Naomba earphone zako. Collins alitoa pesa na kumpatia kisha akamjibu, nunua za kwako. Na mkifika shop naomba msimame. Nahitaji kununua nguo, sijabeba chochote kile mimi. Alifungua begi lake na kutoa PC kisha akatoa makaratasi yake. Wakati akifanya yote hayo, gari ilikuwa imetolewa pale na palikuwa kimya. Bro, mimi sioni bwana huku nje wakiuza, naomba tu za kwako. Lali aliinuka na kumfuata. Collins alitoa na kumkabidhi kisha akamwambia, funga mkanda na acha kutembea tembea gari ikiwa inaendeshwa sawa. Haya, alijibu Lali na kumrudishia Collins pesa yake. We dogo, hizo sijakupa zote zote, utanirejeshea. Lilipita lisali zima na gari ilisimamishwa. Bosi, tumefika kwenye mall. Lali, twende. Aliinuka Collins na Lali aliinuka. Tukanunue chochote, sio lazima na sisi twende shopping. Twende. Alimshika Karisma mkono na kutoka naye ndani ya gari. Collins alikuwa akichagua nguo zake kwa kuzitizama tu. Weka hiyo. Bro, hii. Alizungumza Lali na kumtizama Collins. Labda uvae wewe. Mimi sivai rangi ya kung'ang'ami hapa. Aliguna Lali na wakati huo Karisma alikuwa duka la pili akiwa anawatizama kwani walitenganishwa na kioo. Ice cream mbili tafadhali. Ilikuwa ni sauti ya Juliana na Collins aliweza kumwona Karisma akimtizama. Alichukua shati moja na kumuuliza kiishara. Karisma alitikisa kichwa ishara ya hapana. Na Collins alichukua jingine, bado Karisma alikataa, kisha akamuonyesha shati alilokuwa amelishika Lali. Collins alichukua na kumuonesha. Hili. Karisma alitikisa kichwa ishara ya ndio na Collins alirudisha na kukataa. Alicheka Karisma na kukutana macho na Juliana. Collins havagi nguo za rangi rangi. Yeye ni nyeupe na nyeusi tu, ila hilo ulilomchagulia atalinunua. Shika. Alimpatia ice cream na walitoka nje. Bro, mbona wamefunga mafurushi mafurushi mengi mengi hivi? Si wangeweka tu kwenye mfuko mmoja? Mtoto wa kiume unabeba nguo unalalamika sijui kama kitu gani yani. Hebu twende bana. Alishangaa tu Lali na Collins alimwambia, ngoja upotee tu kutangaza kwenye maspika huko. Walirudi ndani ya gari na Karisma alikuwa akimtizama tu. Haijatosha kuchaguliana nguo ndani ya moro, sasa hivi unaanza kumchekea chekea tu hapa. Sawa, ngoja tufike kwa tunakoenda. Kama utarudi tena labda siitwi Catherine Adamu Adamu. Bro, hii hapa yako. Alimpa kaka yake na kisha Madaraka na mwisho alikuwa ni Robert pamoja na mama yake. Oh, bado wewe. Alitoa kiboksi katika mfuko mmoja uliokuwa umebakia na kumkabidhi Kathe. Asante, alijibu Catherine na Karisma alimtizama kwa furaha kwani yeye hakupewa zawadi. Collins alitoa kiboksi cha mwisho kabisa na kumpatia Karisma aliyetabasamu. Hiyo pitisha hapo mpaka imfikie dereva na zawadi zimeisha. Mbona bado dada? West tulikuwa wote pale, mbona haukunikumbusha kuwa bado dadako? He! Alishangaa Lali na kumtizama Karisma aliyeonyesha kuchukizwa na kitendo kile. Sijabeba kingine mimi. Si unaona kabisa kwamba alitoa mashati yake mawili na suruali mbili kisha akakunguta mfuko? Wow, mume wangu, asante jamani. Cheni nzuri hii. Juliana alibaki kumtizama Karisma aliyekuwa hana kitu mkononi mwake. Alivua bangili yake moja na kumfuata Karisma. Vai hapa, nimekupa kama zawadi. Hapana mama, niko sawa tu. Siku nyingine Collins akinikumbuka basi atanunulia. Si unajua tena. Vai. Hapana mama, asante, alijibu Karisma na kutoa mkono wake. Kila mtu alikuwa akitoa zawadi yake na kusifia kwamba ni nzuri. Collins alikaa na kuendelea na shughuli zake tu. Asa mimi nitakupa nini? Alijiuliza Lali na kufungua box kilichokuwa na zawadi yake. Alikuta simu mpya. Hapa sasa sitaki nini hapa? Basi ngoja nikupe chajio dadangu. Shika. Sitaki zawadi mtu mimi nimesema. Alizungumza Karisma kwa hasira sana na kugeuka zake dirishani. Collins alibaki akicheka kwa sauti ya chini na pembeni kulikuwa na kibox kidogo chenye zawadi kwa ajili ya Karisma. Sasa dada, Lali, usinisemeshe tafadhali. Karisma, kama unataka zawadi mke wangu, nimeshasema sitaki zawadi ya mtu yote. Kwanza dereva, nishushe, nishusheni. Wapi naenda? Aliuliza Collins na Karisma aligeuka na kumkata jicho kabla ya kumfyonza. Haya, shika zawadi yako. Sitaki, nimesema sitaki zawadi ya mtu. Aliketi zake na wote kwenye gari zima walielewa hasira ya Karisma. Alicheka Kathe na kuzidi kusema, asante mume wangu. Kama hutaki natupa. Si utupe tu.
Alijibu Karisma na alisema, si utupe. Alijibu Karisma na Lali alisema, nipe. Ila Collins alikuwa ashakitupa nje. Walifika eneo husika na bado Karisma alikuwa na hasira sana zilizochanganyika na wivu juu ya Collins. Hakutaka mtu yote asogelee kitu chake chochote na alianza kulivuta begi lake kwa hasira na kujikuta tu akiwa analifungua na nguo zikamwagika chini. Alianza kuinama kuokota na picha ya familia nayo ilikuwa miongoni mwa vitu vile vilivyokuwa vimedondoka. Kathy aliinama na kuanza kumwambia, umeona sasa ambavyo umedhalilika? Alikamata picha ile ya familia bila hata kuitazama na kumwambia, Collins hawezi kabisa kukupenda wewe. Hata ufanyeje mbele yake hawezi kabisa kukupenda. Sasa kama unaweka kwa hilo, mbona pressure na mimi? Aliuliza kisha akamnyang'anya picha na kuiweka kwenye begi lake. Alilifunga na nguo nyingine zilikuwa ziko nje. Alisokomeza na kubruta kwa spidi kabisa akielekea katika sehemu ya mapokezi. Hii hapa. Alitoa kadi Penina na kumpatia. Sorry, sikujua kama nyie ni VIP. Subiri kwa sekunde 3 tu. Alipiga simu na alikuja kijana aliyekuwa amebeba boksi la maua. Alianza kuwagawia wote ila alipofika Karisma maua yalimwishia. Samahani madam, nafikiri zawadi ndo zimeishia hapo, ila subiri kidogo nikuletea kwako. Sitaki. Dada, hizi zawadi si nimesema sitaki au? Aliuliza na kumtizama kwa macho makali kweli kweli. Huyo mwache bwana, ana miasira yake huyo. Alizungumza Collins na kutangulia mbele. Basi dada, chukua la kwangu. Sitaki nimesema. Alifoka kwa nguvu kisha akampushi Lali na kuondoka akitangulia zake mbele mwenyewe. Unanionyesha njia au hakuna njia kwa ajili yangu? Aliuliza Karisma na mhudumu alimwahi. Madam, njia ni hapa tafadhali, nifuateni eh. Wewe unamuona mtu amekasirika unamtania tania tu hapa. Sikuwa namtania bro, nilikuwa nampa kweli. Alijibu Lali aliyepokea mkono kutoka kwa Collins. Bro, niliona kwamba kuna kitu ulinunua ukaweka mfukoni. Ni ya dada hiyo? Ni ya kwake. Sasa si umpe. Ona alivyo na hasira. Nitampa ila private. Alijibu Collins na kumshika mkono Lali kisha akafuata nyuma. Karisma aliingia bafuni na alikuwa akilalamika tu. Yaani kila mtu kapewa zawadi alafu ya kwangu ndo ananiambia kwamba eti amesahau wakati amekuja kwa ajili yangu. Huyu naye mpuuzi mwingine anagawia wote maua, mimi ndo nakosa tena. Alitoka bafuni akizidi kulalamika tu na juu ya kitanda chake alikutana na ua la rose. Si nilimwambia kwamba sitaki huyu mpuuzi. Karisma, hilo ni la kwangu. Aliongea Collins aliyekuwa kwenye kiambaza cha bafu na Karisma alitupa chini. Nimesema sitaki zawadi, kwanza toka chumbani kwangu, toka. Collins alienda kaliokota na kumtizama Karisma. Kwa hiyo usitaniwe? Aliuliza Collins. Utani gani wa kutoniletea zawadi? Unampa kila mtu alafu unasema eti ya kwangu umesahau. Umesahau kununua? Ya kwako ndo ya kwanza bana kununua. Ndio nikasema kwamba niwanunulie na wengine ili mtu asiweze kutilia mashaka baada ya kuona kwamba umevaa. Karisma alibaki akimtizama. Alipomaliza kumpandisha na kumshusha, alitizama pembeni. Na uliitupa? We hapana bana, nilihifadhi kile ni kibox kitupu tu. Zawadi yako mimi ninayo. Iko wapi? Aliuliza na Collins alicheka. Unachukia haraka mchepuko wangu jamani? Collins alichukua lile ua na kumpatia. Hili ua nimenunua mjinga wewe. Nitakukata karibu ya macho, shika. Kwa hiyo ndo ununulie ua? Mbona Kathy umempa cheni nzuri vile? Alicheka Collins na kusema, mchepuko kama mchepuko bana. Unacheka nini? Aliuliza Karisma na Collins aliingiza mkono wake mfukoni na kutoka na cheni ya mkononi. Tadang! Alimuonyesha na kumwambia, leta nikuvishe. Karisma alinyosha mkono wake akiwa na tabasamu pana na Collins alizidi kusema, mchepuko wangu una hasira au jamani? Hapo sawa. Hebu nikupige picha. Karisma alinyosha mkono wake na Collins aliweka kwa chini kisha akampiga picha. Umefurahi sasa eh? Alicheka na kumwambia, asante. Mlango uligongwa na walitazamana. Karisma aliita Robert na Collins akasema, nimeboeka. Haya, nipe zawadi yangu niende. Mimi sina, alijibu Karisma na Collins alimwahi mdomoni na kumbusu kwa sekunde 3 kisha akamwambia, bye. Njoo, alisema Karisma kisha akampa Romas kwa dakika 1 hadi mlango ulipogongwa tena. Walichekeana na Karisma alimfuta vyema mdomoni na kumwambia, nenda. Wow, nafikiri nitawahi kurudi. Bwana bwana bwana. Huo ni mwisho wa sehemu ya 7 ya simulizi Tamwe. Yule ambaye unasema wa nini, wenzako anasema tutampata lini? Mambo ndo haya bana. Tukutane sehemu ya 8. Ndugu wa mume. Asante Salim Ramadhani kwa utunzi wako bomba kabisa ndani ya SMX Hub. Msimu wa kwanza mpaka sehemu ya 10 inapatikana na msimu wa pili pia unapatikana huko. Tukutane humo.